Ni mratibu wa vyombo vya watoa huduma ngazi ya jamii, tunaviita CBUSO. Kwa wilaya ya Mwanga viko vitano, viko kitarafa. Kuna tarafa ya Lembeni, Usangi, Kileo, Ugweno na Jipendea. Kwa hiyo Kilomeni tuko kwenye tarafa ya Lembeni, ndio maana tumekuja na wenzetu wa Lembeni wanaoshughulikia maji wakiwa huku kijijini. Sisi tunakuwa tupo wilayani. Kijiji kinatakiwa kiwe na fundi na fundi anapeleka matatizo kule Lembeni. Kwa hiyo kila kijiji kina fundi. Huku nadhani tuna fundi wetu. Lembeni wakishindwa matatizo wanatuletea RUWASA. Ndo tunavyoenda. Kilomeni safi. Na utaratibu huu wa kuunda hizi jumuiya za watumia maji ulianza mwaka jana na tulifuata utaratibu wote, na huku tulimpata mjumbe wetu mmoja alikuwa anatuwakilisha kwenye bodi, kwa sasa ni marehemu, alitokea Kilomeni nadhani. Yule ndo alikuwa anawakilisha matatizo ya Kilomeni kwenye bodi yetu kule. Lakini pia tuna mjumbe mwingine ambaye tumempata bado atawakilisha bodi yetu matatizo ya Kilomeni yote, Kilomeni na Sofe kwenye bodi yetu. Sasa leo tumekuja na vitu vichache. Kwanza, jinsi ya kuchangia huduma ya maji. Kwa sasa hivi tunachangia huduma ya maji kwa kupitia control number. Control number kuna watu wanazipata, lakini changamoto ni analipiaje. Na kuna wengine hawazipati kabisa kwa sababu hawajaweka namba za simu. Kwa hiyo mwingine yeye jina lake lipo kule, lakini hapati ile control number kwa sababu namba yake ya simu iliyoko pale sio sahihi au haipo kabisa. Kwa hiyo leo tumekuja tukubaliane, tunahitaji namba ambazo ni sahihi ili kila mtu atumiwe bili yake sahihi, na bili yako ikiwa ina makosa, unapotumiwa ile message inakuja na namba ya simu pale ya aliyekutumia. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba bili yangu imekuja 200,000 badala ya 10,000, ukarekebishiwa. Lakini unapokaa kimya, ndo matokeo yake kuna watu wana madeni makubwa. Na sisi utaratibu uliopo ni kusitisha huduma ya maji kwa wale wote ambao wana madeni makubwa. Sasa hatuwezi kufikia huko mpaka tupeane elimu. Leo tumekuja tupeane elimu. Mtu ambaye anajua kabisa na control number nimeshindwa kulipia, ni rahisi sana, na tulishabandika mabango kwa mtendaji jinsi ya kulipia kwa Airtel Money, Tigo Pesa, M-Pesa. Yaani hata kama saizi unayo na unataka kulipia, tunakulipia hapa hapa, unapata bili yako unakuwa umelipa. Lakini kama unajua kabisa haupo kwenye mfumo wa maji, leo tumekuja kwa mara ya mwisho, kwa sababu mkutano wa mwisho tulikaa pale tukakubaliana vizuri, majina tumepata, lakini namba za simu ndo changamoto. Tunaomba kama mtu unajua kabisa haupo kwenye mfumo, tunapomaliza zoezi hili au mkutano huu, jina lako utaorodhesha na namba yako ya simu halali. Kinachokuja kufuata baada ya hapo ni kusitisha huduma ya maji. Tutaondolea huduma ya maji wale wote ambao hawalipii maji, kwa sababu kuna vifaa aliomba mheshimiwa diwani, tunashindwa kumpatia vifaa kwa sababu watu wake hawachangii. Toka mwaka jana mpaka leo mwezi wa 11 ametuma majina, kuna shilingi 36,000 tu. Sasa 36,000 mheshimiwa diwani anataka vifaa vya 200,000. Hiyo nyingine tunaitoa wapi? Kwa sababu kijiji cha Lembeni, Kisangara wao wanachangia vizuri. Kwa hiyo sisi hatuwezi tukatoa kule tukawaletea nyie, lakini mngeonyesha juhudi ya kuchangia, tunakuwa.